Kutoka Kenya Extra Comedy. Kuna jambo moja nataka kuzungumzia kidogo kuhusu matanga. Wengi zetu tunakuanga na matanga kwa hii Kenya, lakini kuna tabia mbaya zimeanza kuingililia matanga. Kuna tabia mbovu zimeanza kuingililia mahali kuna matanga. Tafadhali ndio naomba Wakenya tuheshimu matanga ya mwenyewe. Juu hata wewe siku moja utakufa. Kitu ya kwanza watu tunaita photoman. Hata mimi ni photoman, lakini tunafaa kuangalia ni wapi tunafaa kufanya vizuri na vibaya. Si kila mahali tunaingililia mahali popote popote. Unapata sasa wakati mko na program kule mbele, tuseme MC ndiye anaongea, unapata photoman yeye anapiga anakimbia kimbia kupiga piga picha. Mpaka anasukuma MC, hebu toka toka kidogo, nataka kupiga fulani picha. Sasa picha itamsaidia na nini? Na ni kitu ya maana, eh? Unasukuma, kuna mama amekucha analilia mtoto wake, yaani unataka kusukuma yeye ndio upige fulani picha. Na sana sana wacha niwaambie mafotoman, mnaingilianga kwanza, mnaonanga wenye mnapiganga picha. Mtu mwenye amechafuka hawezi kupiga picha. Na picha yenyewe uchambiwe upige, unapiga tu picha, uende kwangi huko. Una force mtu alipe hiyo picha na acha kuuliza, acha kuambia umpige. Umemwendea unampiga picha, acha kuambia umpige picha, unachukua picha ndio unaenda kumwangi huko, unamwambia aende huko akulipe. Hiyo ni ungwana? Wewe ndio unauliza, huu ni ungwana? Eh? Kuna wengine wako na tabia mbaya. Sasa maybe umetoka mahali, umekuja kwa matanga, uchasikia kitu kinaongelelewa hapo, umeanza kuleta vurugu zako, unaanza kuongea vitu zako. Sasa hapo unataka kuelimisha mtu. Mbona kumuelimisha wakati alikuwa hapo nyuma? Unaanza kumwambia sasa mahali wanaona huyu amekufa, lazima sasa uchichange ile tabia kuna ya kukunya kunywa chane wana unafanya fanya. Sasa hapo unakuja kumsomea tafasomea mwenzako. Wenzangu, sio ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia, hiyo tabia boso. Tabia mbaya. Eh? Mimi ndio nakwambia. Sasa tabia mbaya. Sasa mtu kuja vizuri, unaanza kwanza, wacha tuanze. Kuna tabia nyingine ya tatu. Mama, tabia nyingine hapo kijiji kijiji. Wako na tabia mbaya kama hiyo. Yaani kitu ya kwanza, huyu mwenye mwenda zake enyewe ulikuwa unampenda. Hatuchakata, ulikuwa unampenda sana. Na au machama kama wako watatu ama kama watoto walikuwa watatu wanne, mmoja ameenda, si wengine wamebaki watatu. Mbona unaanza kulia kwa unalia vitu zingine, ukiongea maneno mengine hayaifai kwa hapo hivyo, unaanza kuongea maneno mengine eti huyu ndiye alikuwa wa poma, huyu ndiye alikuwa kichwa ya poma, huyu ndiye alikuwa chicho ya poma, huyu sasa ameenda, hii poma itakuwa namna gani? Kwani hawa ni ng'ombe ziko hapa? Hawa wamebaki ni ng'ombe, eh? Si ni madharau unafanya? Na wauliza, je, huu ni ungwana? Tutumie akili na tuangaliane. Ukilia, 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 lia kwa njia nyingine inajulikana hii ni njia mzuri. Si eti unalia unaanza kutaja watu fulani fulani amekufa, sasa huyu ndiye alikuwa kichwa ya hapa, huyu ndiye alikuwa chicho ya hapa, huyu ndiye alikuwa nini. Nani amekuuliza? Si ungemwambia wakati alikuwa uhai? Unaweza kufanya fanya, na kuna watoto wengine wako hapa na wao wamepaki hapo wanakuangalia tu mpaka wao wanaanza kujiuliza, kwani sisi tumepaki ni ng'ombe? Hiyo tulikuwa tunasomesha, lakini kama unaona na hii kuna jambo lolote hapo hapo chini, au YouTube channel pata hiyo video yangu hapo chini, finya hapo, ingia subscribe, utayo ya zingine na comment ile tu yenye umeona fanya vibaya ama pata ongea vibaya au utanirekebisha, na mimi nimekula nimesha, si ndio? Asante, ni kwa majina naitwa Sunboy kutoka Kenya Extra Comedy, tunaelimisha.